Naam, tuanze katika blogi ya Maisha na Teknohama. Habari ambayo ipo ni ile ambayo inasema Ghana yajipanga kupambana na uhalifu mtandao. Ni katika maisha na teknohama.blogspot.com. Ghana yajipanga kupambana na uhalifu mtandao. Moja ya udhaifu mkubwa unaokumba mataifa mengi hasa barani Afrika ni kutokuwa na mikakati ya uzuizi endelevu dhidi ya uhalifu mtandao. Imethibitika kuwa nchi nyingi zimekuwa zikingoja tatizo litokee ndiyo jitihada zinachukuliwa kutatua tatizo, huku athari ikiwa imeshatokea. Mwaka huu baada ya nchi ya Ghana kuwa miongoni mwa waathirika wa uhalifu mtandao, ambapo mtandao mkuu wa serikali ya nchi hiyo unaohudumia tovuti 58 za serikali ulidukuliwa na kusababisha tovuti 11 kuingiliwa na kuathiriwa na wahalifu mtandao. Waziri wa mawasiliano wa nchi hiyo Dr. Edward Omane Boamah ametangaza mapambano dhidi ya uhalifu mtandao ili kulinda usalama mtandao wa nchi hiyo. Baadaye set ya nchi hiyo yenye dhamana ya kutambua na kuzuia uhalifu mtandao kabla haujatokea pamoja na kuhakiki usalama mtandao wa nchi hiyo unaendelea kubeba sura njema, ilisema wahalifu mtandao walifanikiwa kudukua tovuti hizo za serikali na kuziathiri vibaya kutokana na mapungufu ya kutokuwa na program zinazoendana na wakati katika tovuti hizo. Katika hotuba iliyosomwa na Patricia Dovi Samson kwa niaba ya waziri wa mawasiliano wa nchi hiyo katika jukwaa la wadau wa masuala ya usalama mtandao Julai mosi mwaka huu mwaka 2015, iliainisha kuwa nchi hiyo tayari imetengeneza sera na mkakati wa taifa wa usalama mtandao, National Cyber Security Policy and Strategy Document NCSPS, ili kupambana na uhalifu mtandao nchini humo. Akisisitiza katika hotuba hiyo, alieleza kuwa nchi hiyo inatambua kuwa uhalifu mtandao hauna mipaka, kwani wahalifu wadukuzi na wa tovuti za serikali ya nchi hiyo ulionekana umetokea nchini Uturuki. Hivyo ikaelezwa nchi hiyo itaimarisha zaidi ufanyaji kazi dhidi ya uhalifu mtandao kwa ushirikiano na mataifa mengine ili kufikia malengo. Hotuba hiyo pia ilihimiza vyombo vya habari kuongeza jitihada za kukuza uelewa wa masuala ya usalama mtandao kwa wananchi wa nchi hiyo, kwani uelewa bado umekuwa mdogo sana unaosababisha uhalifu mtandao kuzidi kushika kasi nchini humo na kuathiri uchumi kutokana na makampuni ya kifedha ya nchi hiyo kuonekana kuathiriwa zaidi. Aidha, mshauri mkuu wa nchi hiyo katika masuala ya usalama mtandao Bwana Albert Antwi Boasiako alieleza mafunzo ya uelewa yanayopaswa kufanywa kwa taasisi za serikali na zisizo za serikali bado ya kiwango cha chini sana kiasi kikubwa, hali inayosababisha taasisi hizo kushindwa kuwa na mikakati stahiki na endelevu ya kutambua na kudhibiti uhalifu mtandao kabla haujatokea. Hivyo mshauri huyo alitoa wito kwa taasisi hiyo kuwa na mipango madhubuti ya kujipatia elimu za ufahamu dhidi ya uhalifu mtandao ili kuweza kubaki salama na kupunguza uhalifu mtandao unaokua kwa kasi duniani kote. Katika kuhitimisha hotuba yake, waziri wa mawasiliano wa nchi hiyo ya Ghana, wito uliotolewa wa kuwa na njia rafiki ya ukusanyaji wa taarifa na kupata takwimu sahihi zitakazoonyesha kiwango cha uhalifu mtandao, huku intelijensia ya utoaji wa uhalifu huo ikifanyiwa kazi ipasavyo ili kuhimili vishindo vya uhalifu mtandao nchini humo. Nini Tanzania inajifunza kutokana na hili? Ikumbukwe Tanzania pia imekuwa ni miongoni mwa nchi zilizoainishwa kuwa na tabia ya kukabiliana na uhalifu mtandao baada ya kutokea. Imebainika njia salama, njia za kutambua na kudhibiti uhalifu kabla hujatokea bado ni tatizo na jitihada za dhati zinahitajika. Kwa upande wa sera na mikakati ya masuala ya usalama mtandao, bado taifa halina kabisa hadi sasa, kitu ambacho ni changamoto kubwa katika kupambana na uhalifu huu mtandao. Pia uelewa na nguvu kazi za watu imeendelea kuwa changamoto, huku nguvu kazi chache zilizokuwa zikitumiwa vizuri na taifa. Aidha, ushirikiano kuanzia ngazi ya taifa pamoja na kuvuka mipaka bado unaendelea kuwa changamoto kubwa inayopaswa kutafutiwa suluhu nchini. Upambanaji na uhalifu mtandao lazima uwe na mikakati na kuhakiki njia stahiki zilizopendekezwa na wataalamu wa usalama mtandao duniani kote zinafuatwa ipasavyo ili kuhakiki taifa linabaki salama kimtandao. Bado kumekuwa na suasua kwa kuwekeza katika masuala ya usalama mtandao nchini, huku taifa kuonekana kupiga hatua kubwa katika masuala ya teknohama, ambapo serikali ya awamu ya 4 imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwekeza katika miundo mbinu na ukuaji wa matumizi ya teknohama nchini. Ukuaji huu wa kasi wa miundo mbinu na utumiaji wa teknohama, ikumbukwe, Inaambatana kabisa na ukuaji wa kasi wa uhalifu mtandao nchini. Hivyo jitihada za dhati na haraka katika kukabiliana na hali tete ya hapo baadaye kimtandao zinahitajika, hasa baada ya Tanzania kuorodheshwa kuwa ni nchi ya sita inayotegemewa kuathirika zaidi na uhalifu mtandao katika mwaka wa 2015 2016. Ransomware kwa mara ya kwanza kuonekana kuathiri taifa la Tanzania.